Viongozi wa Kilwa, mwaliko wa viongozi wa kata ya Kivinje. Chama cha CUF ni chama cha wananchi. Mikutano ya hadhara haipangwi na afisi kuu na makao makuu. Vyama visivyokuwa na wananchi chini vinapanga taratibu za mikutano. Vyama vyenye wananchi, vyenye wanachama chini, wanachama kwenye wilaya, kwenye kata, kwenye mitaa, kwenye vijiji ndio wanaopanga mikutano ya hadhara, na wao ndio wana waarifu, wanawakaribisha viongozi mbalimbali wa kitaifa, viongozi mbalimbali wa wilaya, wa mikoa, wajumbe wa baraza kuu. Nawashukuru sana ndugu zangu wa Kivinje kwa kunikaribisha hapa. Nimekuja mara nyingi kwenye uwanja huu wa Maalim Seif. Maalim Seif ni kiongozi wetu wa chama cha CUF, muasisi wa chama cha CUF. Alipotea kidogo mwishoni hapa, lakini bado tutamkumbuka na kumuenzi kama muasisi wa chama cha CUF. Na kwa hiyo nawashukuru sana viongozi wa Kivinje ambao ndio mlioanzisha shughuli hii ya kuandaa kiwanja hiki au bustani hii na kuita Maalim Seif Garden. Nasema asanteni sana. Ndugu zangu, chama cha CUF kinasimamia haki sawa na furaha kwa wananchi wote. Nawashukuru sana waliotangulia. Lambalamba kaeleza sera kupitia shairi lake. Mheshimiwa Magafu kaeleza hivi vyama vingine vilivyotokana na chama cha CCM. Mimi kazi yangu ni kueleza sera za CUF na kuzitafsiri sera hizo kwa upande wa wilaya ya Kilwa, mkoa wa Lindi. Ndugu zangu, msingi muhimu wa sera ya chama cha CUF ni haki sawa kwa wote. Itikadi yake ni utajirisho. Wengi hatuelewi maana ya utajirisho, lakini waasisi wa CUF wameeleza kwamba itikadi hii ya utajirisho maana yake ya msingi ni kuhakikisha kwamba rasilimali za nchi zinamatumiwa kwa manufaa ya wananchi wote. Ndugu zangu, Kilwa mna bahati. Kilwa ni mji wa kihistoria. Waliosoma historia, kuna mwandishi wa miaka ya nyuma alikuwa anatembea sehemu mbalimbali akitokea Moroko. Jina la mwandishi huyo lilikuwa ni Ibn Batuta. Alikuja Kilwa hii mwaka gani? Vijana hamfundishwi historia. Amekuja Kilwa mwaka 1332. Mwaka 1332 akaandika kumbukumbu zake. Amekuta Kilwa ni mji una biashara, una shughuli mbalimbali, akastajabu. Kilwa ilikuwa mstari wa mbele katika kupinga ukoloni Wa Ujerumani, kwa watu waliokuwa wanahitaji kuwa huru, wanahitaji pawe na haki. Wananchi wa Kilwa walikuwa mstari wa mbele kupinga dhulma na utawala wa Mjerumani. Ndugu zangu, Kilwa ina historia ya kudai haki sawa kwa wote toka wakati Wajerumani wanaingia katika eneo letu. Vitabu vya historia vinatueleza, lakini vijana wa Kilwa hamfundishwi historia inayoonyesha mchango wa Kilwa katika ujenzi wa Tanganyika na ujenzi wa Tanzania iliyo huru. Leo nimezunguka kidogo hapa. Kilwa ina magofu, lakini serikali ya CCM inayasahau magofu hayo. Haya magofu yana historia, na duniani hivi sasa kuna watu wanatembea kutaka kuelewa historia. Mama Samia ameandaa filamu ya Royal Tour, lakini ile Royal Tour zaidi amekwenda kaskazini na Unguja. Tampelekea salamu Mama Samia, unahitaji uwe na Royal Tour ya kusini. Magofu ya Kilwa yahifadhiwe, watalii waje kuyatazama. Mbuga za wanyama za kusini, Kilwa hii inapakana pia na mbuga za wanyama za Selous, wilaya ya Kilwa. Kwa hiyo tunahitaji Mama Samia afanye Royal Tour ya kusini, aifungue kusini hii ina vivutio mbalimbali vya kitalii. Kilwa ina historia, ndiyo mji wa kwanza wenye ustaarabu wa hali ya juu katika pwani hii ya Afrika Mashariki ilikuwa ni Kilwa. Itangazwe, wageni waweze kuja waone bahari ya maeneo haya. Kilwa kuna wavuvi, tunahitaji wavuvi wa Kilwa waweze kutumia zana bora, waweze kutumia teknolojia bora ya kuweza kukausha dagaa, kukausha samaki. Tunaelezwa wakati huu, mimi mtu wa bara nilikuwa sielewi mpaka nilipokuja Kilwa ndio nikaelewa kuwa kuna wakati wa bamvua. Nilikuwa sijui bamvua maana yake nini, nikajulishwa ndio wakati ambapo dagaa, samaki wanapatikana kwa wingi na watu wanashughulika. Wapewe zana bora, wapewe teknolojia bora ya kuweza kukausha dagaa na samaki wao. Ndugu zangu, tuna bahati ya rasilimali. Mwenyekiti alikuwa anazungumza hapa, anakumbusha kwamba 10% ya rasilimali inayopatikana kwenye kila kata basi itumiwe kwa maendeleo ya kata husika. Akatukumbusha Songosongo kuna gesi. Gesi ya Songosongo imegunduliwa miaka mingi sana, na palikuwa na mradi ambao kila wakati tunakumbusha chama cha CUF katika utekelezaji wa sera ya kutumia rasilimali za nchi kwa maendeleo ya wananchi wenyewe, huu mradi ufufuliwe.
Palikuwa na mradi miaka ya 80 ya kuanzisha Kilwa Ammonium Company, kiwanda cha kutengeneza mbolea kutumia gesi ya songosongo kutengeneza mbolea Kilwa hii, na viwanja vilipatikana na kampuni ikapewa jina la Kilamco, Kilwa Ammonium Company. Wengi hivi sasa ukiwauliza Kilamco umepata kuisikia hapa Kilwa? Hawajaisikia. Mradi wa kuhakikisha kwamba rasilimali ya gesi inatumiwa kwa manufaa ya wananchi wa Kilwa na wananchi wa Tanzania. Hatutumii mbolea ya kutosha, hatuna viwanda vya kukidhi mahitaji ya mbolea. Huu ni mradi wa mwaka 1980, lakini CCM wameshindwa kuutekeleza. Tunahitaji tuweze kutumia hii gesi kuweza kupambana pia na mabadiliko ya nchi. Gesi ya songosongo iweze kutumiwa kwa kupikia majumbani, hasa kwenye miji mikubwa, ili tuweze kuwa na viwanda vya kutengeneza majiko ya gesi hapa hapa nchini. Ndugu zangu, Kilwa inakubali mazao mbalimbali, inakubali korosho, inakubali ufuta, alizeti inakubali. Maeneo ya bondeni yenye maji ya kutosha, mpunga unastawi, mihogo inakubali, mbaazi zinakubali. Lakini wakulima wa ufuta, wakulima wa korosho hawana haki ya kuuza korosho zao, ya kuuza ufuta wao kwa watu watakaowapa bei bora. Nyie ndio mmepewa stakabadhi ghalani kwamba lazima uipeleke korosho, upeleke ufuta stakabadhi ghalani. Hakuna stakabadhi ghalani kwa wauzaji wa kahawa. Hakuna stakabadhi ghalani kwa wauzaji wa mahindi. Hakuna stakabadhi ghalani kwa wauzaji wa chai. Hakuna stakabadhi ghalani kwa wauzaji wa karanga. Hivi sasa watu wanaambiwa waweze kuuza bidhaa zao kwa mtu atakayewapa bei bora zaidi. Wakulima wa Lindi, wakulima wa Kilwa, mna ugomvi gani na CCM? Mmewakosea nini CCM? Kwamba wewe unaenda kulima korosho zako, unaenda kulima ufuta wako, lakini hauna haki ya kuuza ufuta huo kwa mfanyabiashara atakayekupa bei bora zaidi. Haki sawa kwa wote ni pamoja na wakulima wa korosho, wakulima wa ufuta kuwa na haki ya kuuza korosho zao, kuuza ufuta wao kwa mtu atakayewapa bei iliyo bora zaidi.
Mwenga mwasengo bango ngantame ngalongele mwana. Mwenga mwasengo bango ngantame ngalongele mwana. Uraboke kwa fundi boke tukapale mwana. Uraboke kwa fundi boke tukapale mwana. Mwana wa kinarume waisi kwenye chama kafu. Mwana wa kinarume waisi kwenye chama. Jama siasa sio mchezo tukafanya masiala. Jama siasa sio mchezo tukafanya masiala. Tena tusifanye ya mchezo kama ule wa mpira. Tena tusifanye ya mchezo kama ule wa mpira. We mpira ukifungwa goli utakula utalala. We mpira ukifungwa goli utakula utalala. Siasa ukifilisika umeshapata hasara. Siasa ukifilisika umeshapata hasara. Mchele kilo 5 utashindwa cha kukila. Mchele kilo 5,000 Utashindwa cha kukila. Kuna jambo mimi nalisema nitatekeleza sera. Kuna jambo mimi nalisema sitatekeleza sera. Hata kafu wala iumbi kwa kuondoka Bungala, hata kafu wala iumbi kwa kuondoka Bungala. Tena imesimama ngangari yuko Bwana Masendela, tena imesimama ngangari yuko Bwana Masendela. Lipumba ameshaingia atazieneza sera, Lipumba ameshaingia atazieneza sera. Bungala na kukaribisha huko hakuna sera, Bungala na kukaribisha huko hakuna sera. ACT umeshapotea ushaondoka Kapela, ACT umeshapotea ukaondoka Kapela. Zuberi Kabwe janja sana baba amekuingiza, Zuberi Kabwe janja sana baba amekuingiza. Tena yule ni balaa sana huo usiku wa giza, tena yule ni balaa sana huo usiku wa giza. Bwana Bungala na kukumbuka nitaweza kukwambia, Bwana Bungala na kukumbuka nitaweza kukwambia. Kwani kafu chama si mchezo kile kilikoanzia, kwani kafu chama si mchezo kule kilikoanzia. Tena kimesimama imara kwa kutetea raia, tena kimesimama imara kwa kutetea raia. Uwe Bungala unawadanganya raia unawambia, uwe Bungala unawadanganya raia unawambia. Eti unamkimbia Lipumba nini amekufanyia? Eti unamkimbia Lipumba nini amekufanyia? Wananchi ninawaeleza leo mutashuhudia, wananchi ninawaeleza leo nitashuhudia. Kafu siyo chama cha Lipumba ndugu zangu nawaambia, Kafu siyo chama cha Lipumba ndugu zangu nawaambia. Kafu chama cha wananchi hawa wametulia, Kafu chama cha wananchi hawa wametulia. Lipumba akimaliza muda naye atashika njia, Lipumba akimaliza muda naye atashika njia. Yoyote anataka cheo ataweza kuingia, yoyote anataka cheo ataweza kuingia. Kwenye kikao cha ndani Lipumba katwambia, kwenye kikao cha ndani Lipumba katwambia, mwanachama ukifika Kafu utaweza kugombea, mwanachama ukifika Kafu utaweza kugombea. Ingekuwa anang'ang'ania hayo si angeongea, ingekuwa anang'ang'ania hayo si angeongea. Rudini kwenye chama chenu tuweze kuendelea, rudini kwenye chama chenu tuweze kuendelea. ACT haina mpango Magao kanambia, ACT haina mpango Magao kanambia. Natafasiri maneno yake mimi ninamalizia, natafasiri maneno yake mimi ninamalizia. Ile maana ya ACT Magao katwambia, ile maana ya ACT Magao kakwambia. Alianza na herufi A akatutafasiria, alianza na herufi A akatutafasiria. Alisema na neno agizo ndiko alikoanzia, alisema na neno agizo ndiko alikoanzia. Nikija kwenye neno sina mwenyewe utasikia, nikija kwenye neno sina mwenyewe utasikia. Akasema agizo la chama ndipo lilipoanzia, akasema agizo la chama ndipo lilipoanzia. Nikija kwenye neno T huku ninashika gia, nikija kwenye neno T huku ninashika gia. Agizo la chama tawala ndilo linaloingia, agizo la chama tawala ndilo linaloingia. Ukija kwenye ACT CCM waabudia, ukija kwenye ACT CCM waabudia. Sasa ninamaliza kusema, muda ninamaliza. We Bungala wacha ushambenga, CCM inaua, haina mtoto wala mkubwa, we CCM inaua. Bungala wacha upuuzi, we CCM inaua, haina mtoto wala mkubwa, we CCM ina. Wewe Ngubegae wacha ushambenga, CCM inaua, haina mtoto wala mkubwa, we CCM ina. Wewe nani wacha ushambenga, CCM inaua, haina mtoto wala mkubwa, we CCM. Wewe ukenda hospitalini CCM inaua, haina mtoto wala mkubwa, we CCM ina. Tena baba ukenda polisi CCM inaua, haina mtoto wala mkubwa, we CCM inaua. Ukiondoka mahakamani CCM inaua,